Naam, ikiwa ni dakika 48 baada ya kutimia pale saa 5 tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 siku ya Jumapili katika viwanja vya KCMC, mwenyekiti wa Union pamoja na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini mashariki mwa Tanzania NETCO waliongoza msafara wa wahitimu kuingia ndani ya ukumbi. Viongozi hawa ambao walifanya kazi kwa umashuhuri wa kipekee sana waliongoza wahitimu hawa mwaka wa tatu pamoja na mwaka wa tano kuingia ndani ya ukumbi huo. Aidha, wahitimu hawa walifanya kazi ya kipekee sana katika muhula wao wa masomo tangu waliporipoti hapa, na kwa hivyo wanadhaminiwa kwamba ni watu ambao wanatakiwa kufanyiwa mahafali ya kipekee sana. Bwana wabariki, Mungu awapatie kila lililo jema maishani mwao, na kwa hakika wazidi kuongezea afya iliyo njema. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Whole News Channel kuona makubwa na mambo yenye kupendeza ambayo yalitendeka katika siku hii.
Okay.
Mbele yako na mbele ya waalikwa wote waliokusanyika mahali hapa leo, tumeipata salamu ya ombi la upendo mkubwa wa kutakiana mema inayotoka katika kitabu cha Yohana 3:1 ile fungu la pili semayo kuwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hata na sisi kabla hatujaondoka na utakapoondoka, tunawaombea maisha ya mibaraka katika kazi zenu za utumishi kanisani, serikalini, mashambani, baharini, ziwani, zifanikiwe kila siku, huku mkikumbuka kumtolea zaka na sadaka Bwana, maana vyote ni vyake na kutupa sisi ni kwa rehema tu. Na tunaamini kwamba tuna dhamiri njema katika kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Vivyo hivyo kwetu sisi tunaondoka na kwa wenzetu wanaobaki tuishi katika Bwana na kwa mfano bora kwa jamii, kwa mambo yote tuwapo vyuoni, majumbani, kazini. Fika hapa tulipo leo wala sio kwa ujanja na nguvu ya kibinadamu. Wanafunzi wanaonufaika kwa fedha ya mikopo kutoka serikalini. Ndugu mgeni rasmi, mchunga kondoo wa Bwana, mbele yako kwa heshima na taadhima ni kauli kuhusu pesa ya mkopo kwa wanafunzi kutoka serikalini. Maana fundanda ya nafaka ni tamu ya mkulima. Twaweka dhahiri kuwa wadogo zetu wanaobaki vyuoni watumie vyema fedha ya mkopo wanayonufaika nayo kutoka serikalini kwa kuwekeza katika mambo muhimu na ya msingi katika maisha yao ya baadaye, maana kesho ni elimu ya kujifundisha, haina mwalimu wala hakuna ajuaye hivyo. Kumbuka, pesa ya mkopo ni tamu. Pesa ya mkopo inasaulisha na kujihisi unapokea mshahara kila semista. Pesa ya mkopo ni mithili ya pepo baharini, lazima mawimbi yapeleke maji kwa mwelekeo yanayotaka. Upepo mara tu geuzapo, pia maji yageuka.
Msitoke hapa na mkaenda huko duniani mkasahau, mkafikiri kwamba hitaji kubwa la ulimwengu huu ni hitaji la watu wasomi, na kwenda huko mkidhani kwamba sisi ambao tumebahatika kwenda shuleni ni watu bora zaidi kuliko watu wengine, au kwamba thamani yetu imepanda zaidi kuliko wale ambao hawakubahatika kuingia darasani. Mtu aliyeelimika na kisha mtu Mkristo, ninarudia tena, kadri ambavyo Mungu anamuinua juu ndivyo ambavyo anatakiwa kushuka chini.
Ndugu mgeni rasmi, Mchungaji Almodad Amos, viongozi wa kanisa mlioko hapa, viongozi na walezi wa TUCASA, wawakilishi na walezi wa vyuo mbalimbali, wageni waalikwa, wazazi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna pekee tunapenda kumshukuru Mungu kwanza kabisa kwa ajili ya kutufikisha sote katika siku hii ya leo, na pili kwa ajili ya kukufikisha wewe kama mgeni rasmi katika huduma hii na tukio hili muhimu la kihistoria katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa maneno ya pekee ambayo tumeweza kuyasikia kutoka kwako hivi punde, na bila shaka maneno haya ni sauti ya pekee ya Roho wa Mungu iliyokuwa ikinena ndani yako. Nasi kama wahitimu wa TUCASA kanda ya Kilimanjaro, kwa neema ya Mungu tunaahidi kutenda na kufanya yote ambayo Roho wa Mungu alinena nasi kupitia wewe. Ndugu mgeni rasmi, kama wahitimu wa mwaka 2020 katika kada mbalimbali za kitaaluma, tunaahidi kwa neema ya Mungu kutumia taaluma zetu kudhihirisha upendo wa Kristo kwa watu wote tutakaokutana nao, lakini pia na kuitumikia jamii yetu na nchi kiujumla katika nyanja mbalimbali za kiutendaji kulingana na taaluma husika, kama wanataaluma tulioandaliwa vyema na kutengeneza kwa miaka tofauti tuliokuwepo chuoni ili kufaa kuitumikia jamii nzima. Aidha, tunashukuru sana kwa kutuasa juu ya kutolisahau kanisa bali kulitegemeza, kufanya kila tupatalo kulifanya kwa nguvu zetu sote. Kwa neema ya Mungu tutapiga mishale kweli kweli. Kwa uweza wa Mungu tutakuwa wanyenyekevu na si watu wa kujikweza.
Tutakuwa mawakili waaminifu tukiendelea kumtumainia Mungu na kumtumikia.
Kunia pamoja, Mungu na awajalie kutenda pamoja. Mungu na awajalie kunena pamoja, Mungu pendo.